Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Bi Aisha Sururu. Nazungumza hapa kwa niaba ya taasisi yetu ya Aisha Sururu Foundation. Kina mama kamati, tunasimama hapa kuongelea na kumpongeza mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa mambo yote aliyoyafanya na mambo ya maendeleo, na hasa tunampongeza na tuko naye kwa kukemea mambo ya ukatili wa jinsia wa watoto na wanawake. Hili jambo limetuumiza sana, tumebidi tukutane tuliongelee kama viongozi, kama nilivyozungumza, viongozi wa dini wote tusimame kulikemea jambo hili. Sisi ndio tuna watu wengi chini yetu, tuna watoto vijana, tuna kila mmoja ambaye anatusikiliza kama viongozi wa dini. Basi tuna haja ya kukemea jambo hili kwa sauti moja, maana tukiacha hili jambo litazidi kukua na litakuwa hatari zaidi. Kama leo mfanyakazi anamnyonga mtoto, mume anamuua mke, mwenyewe anajua, wengine wanaua, mwingine anamzika mamake, anamchimbia, wengine viongozi wa dini wanatoa kwenye matanki ya maji. Sasa hii ni hatari, na nchi yetu ya amani na utulivu. Tanzania ni nchi ya amani, dunia nzima tunasikika kwa amani nchi yetu. Sasa hii tunaelekea kunako watu wanataka kutuvunjia amani yetu na kututia doa nchi yetu. Kwa hivyo tunapaza sauti zetu kusema iwe mwanzo na mwisho, na tutalisimamia taasisi zote za dini, iwe Muislamu, iwe Mkristo, awe dini aina yote anoabudu chote, mradi kiongozi wa dini. Tusimame kwa kauli moja kulitetea jambo hili isitokee. Maana namna hivi tumekosa maadili kwa watoto wetu, na hasa tunasema wazazi sasa hivi hawana maadili kwa watoto wao. Mzazi akitoka asubuhi karudi usiku, kamwacha mfanyakazi nyumbani, hausijali anamwangalia kodi, mtu katoka mtoto kalala, karudi mtoto kalala. Sasa maadili yatoka wapi? Jamani, tujirekebishe, tujue time za kurudi. Na pia nataka kusema tujue watoto wetu wakirudi shule, si mwanamke si mwanamume, tumwangalie na tumsikilize, tusiwape oga. Watoto wanaogopa kusema na wakuta mashuleni na wakabakwa wakafanya vote, wanatishwa. Sisi tuwe na utaratibu wa kuzungumza nao, tukiwazungumzisha vizuri watasema, lakini wanaogopa baba na mama, nikisema labda nitapigwa, labda nitafanywaje. Sasa tuwe sisi karibu nao sana, tuwe kama rafiki zetu. Kwa uzuri tunauliza, tunakaa kikao kizuri na tunauliza, je, vipi mwanangu, shule vipi, imekuwaje, imekuwa nini? Hii italeta mwamko mzuri katika wanafunzi, maki watoke oga. Nataka kusema pia tuna tabia wazazi, turudi huko tulikotoka kwa mabibi zetu na mama zetu waliotulea sisi mpaka leo umri huu. Zamani kulikuwa mtoto wowote ni mwanao, wa jirani, mkubwa nini. Sasa hivi ukimkemea mtoto wa mtu, ukiseme muona mahala pabaya, umseme, umuonye, au umpige, ujaribu kitu we mtoto hivi na basi mama mtu atakujia juu aje akuseme wewe kama nani, akufungie kibwebwe. Sasa hii ndio ilopelekea watoto wetu kuharibika, wakama panyarodi, wakaha yote uliotokea, na wanaume sasa wamezidi kuwapiga wanawake. Jamani, hili jambo halituridhishi, na tunashukuru mama yetu katuongozea nchi yetu sasa hivi alhamdulillah, tunakwenda kwenye tua vizuri, tuko tua na mashallah, taasisi yetu pia siku moja tutafanya tumsapoti mama na sie tuende tua, tuendeleze ili kuonyesha mfano kama Watanzania, na sisi tusingoje wageni tu. Mama yetu kishanyosha njia, katufanya tumejulikana, leo dunia nzima inasemekana hivyo. Basi inshallah mama yetu tunakuombea dua asubuhi na jioni, wewe na serikali yetu nzima. Tunakuombea kutakia kila la kheri, iongoze nchi yetu kwa vizuri, kwa amani na utulivu.
na tuwe wakali katika jambo hili. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Kwa majina naitwa Moza Sufiani Mwano, ni mwanachama wa chama cha ACF au Aisha Sururu Foundation. Kama alivyozungumza mwenyekiti wetu Bi Aisha Sururu Foundation, tuko hapa kwa ajili ya kumpongeza rais wetu wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa jinsi alivyoweza kutuonesha dunia kwamba sisi wa Tanzania tupo, jinsi alivyoweza kutumia kipaji chake na kuweza kutembea kwenye mbuga zetu kwa kuonesha Royal Tour kwamba tuna mbuga za wanyama za kutosha na kuzitambulisha nchi za nje, na hatimaye leo mama yetu amekwenda kupata tunzo ambayo Tanzania tulikuwa hatujawahi kuipata. Imetupelekea sisi wa Tanzania wanachama wa ACF au wanachama wa Aisha Sururu Foundation kumpongeza mama yetu kwa kazi nzuri anazozifanya, kujikwamua, kutuletea shule za kutosha pamoja na maisha ya kutukuka. Kwa heshima na taadhima kubwa tukasema leo sisi wote tuweze kumpongeza rais wetu kwa kazi anazozifanya na kuzidi kumpa moyo kwamba sisi tuko naye bega kwa bega kuweza kuliguruduma, kujikwamua katika nyanja mbalimbali hususan katika Royal Tour, na sisi pia tutakwenda kumuonyesha kwa kumuunga mkono kwenda kuzitangaza mbuga zetu za nchi yetu ya Tanzania kama tukiwa wanachama wa Aisha Sururu Foundation. Vile vile hatukufikia hapo peke yake, tumeona ukatili wa kijinsia umekuwa mwingi, lakini tukampongeza baada ya kumteua Waziri Dorothy Gwajima, waziri wa wanawake, jinsia, watoto na makundi maalum. Lakini baada ya kumteua na kupatikana wizara ile, imeonekana matukio mengi sana yanajitokeza baada ya kuwa waziri amepatikana na watu wameona wana sehemu ya kwenda kupaza sauti. Kwa hiyo ndio maana matukio yale sio kwamba yalikuwa hayapo, yalikuwepo, ila walikuwa hawajui wapi pa kusemea na wapi wajikwamue. Na hatimaye wameona wamepata chombo sasa cha kwenda kujitetea na kujikomboa. Basi kwa hayo yote aliyoyafanya rais, tumeona tumpongeze kwa kazi nzuri anazozifanya na weledi mkubwa anaotumia kuwafanya Watanzania wajikwamue na wajikomboe. Kikubwa pia tumesimama hapa baada ya hayo kumpongeza, tumesema tumwambie rais kwamba tuko tayari kutokomeza unyanyasaji wa jinsia. Unyanyasaji wa jinsia ni neno pana ambalo linaingia kwa watoto, kwa wanawake, kwa wanaume, kwa njia zilizo tofauti tofauti, lakini wanaoathirika zaidi ni watoto wetu na wanawake. Sasa sisi tutamuunga mkono kwa kupinga kwamba Tanzania bila unyanyasaji wa kijinsia inawezekana. Tutapinga hilo, tutasimama imara, tutapita kwenye madrasa za watoto wetu wanazosoma, tuwape elimu ya kutosha, walimu wanaowafundisha wapate elimu ya kuwapa wale watoto ili wajitambue kijinsia. Endapo lolote baya linaloweza kutokea mbele yao waweze kutambua ili kwetu ni baya na waweze kulikemea na kulisemea. Watoto wengi wamekuwa hawajui wapi pa kusemea, lakini leo vyombo vipo na sehemu ya kusemea ipo na kila kitu kitakwenda sawa. Tuko tayari kutokomeza unyanyasaji wa kijinsia Tanzania yetu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa majina naitwa Asha Johari, ni mwanachama wa Aisha Sururu Foundation, ambayo taasisi hii inaongozwa na mwenyekiti wetu Aisha Sururu, iko chini ya mwamvuli wa Kiislamu. Kwa pamoja tumejiunga na kumpongeza mama kwanza kwa kazi anazozifanya, lakini pia kutuaminisha kwamba wanawake tunaweza. Na hii taasisi ni ya wanawake na inaongozwa na mwanamke mahiri. Basi tukiwa tumeungana naye, tunampongeza Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweza kufanya yale anayoyafanya ambayo yanaonekana mbele ya macho na mbele ya dunia kwamba rais mwanamke anaweza kufanya kazi na ana uwezo wa kuteua majemedari wanawake. Kwa mara ya kwanza tumeona kwamba rais amemteua waziri wa ulinzi mwanamke. Haijapata kutokea katika Tanzania hii, lakini yeye ameweza na tunamuona waziri yule sasa akifanya kazi. Lakini pia tupongeze kwa teuzi zake mbalimbali za wanawake ambazo mpaka sasa ametuwezesha kutuona wanawake kwamba tuko imara na tunaweza, na kila uteuzi wake hakuna aliyemwangusha. Lakini la pili kubwa ambalo tumelikusanyikia leo hapa na kuita vyombo vya habari ni kuungana naye katika kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Lakini watoto hao wamekusanyika wote wakiwa wa kiume na wa kike. Yako mambo mengi yanafanyika hasa pale wanapokwenda mashuleni, lakini hata mitaani, kwa sababu sasa hivi dunia imekuwa na watu ambao hawana imani. Sasa sisi kama taasisi yetu ya Aisha Sururu Foundation tuko pamoja katika kukuza na kueleza na kuzingatia mafunzo yote ya dini, na hasa kwa watoto hawa ambao wako katika jamii yetu. Maana watoto kukosa elimu na kukosa imani ya dini ndio kuna kupelekea pale watoto wanakosa yani stahiki zao, wanakuwa hawajielewi, wanakuwa hawana ufahamu mzuri juu ya maisha yao. Basi kwa kuzingatia hili, kwa pamoja tunapaza sauti zetu kuungana na mama katika kupinga ukatili huu, na elimu hii tutaisambaza, tutaieneza, na kila tutakaposimama katika hadhara yoyote neno litakuwa hili: kukemea na kupinga ukatili wa kijinsia. Kwa haya machache, niombe Watanzania wote tuungane mkono na tumuunge mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kutokomeza vitendo viovu hivi vya ukatili wa kijinsia. Kwa haya machache, niombe tu kusema kwamba naishia hapa, lakini tuko pamoja na mama pamoja na serikali yake yote ili kutokomeza haya yanayojia na kutia weusi katika serikali yake.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Leila Hamud Juma, ni mjumbe kwenye kamati ya Aisha Sururu Foundation. Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini nimpongeze sana mama yetu Bi Aisha Sururu kwa kufanya jambo zuri hili la kuungana na mama kuhusu kupinga na kutokomeza unyanyasaji na ukatili wa watoto na watu wazima, wazee. Lakini pia nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mara ya kwanza katika nchi yetu hii ya Tanzania kuwa na kiongozi mama. Mama kwa kweli, kama wanavyosema watu wa mjini, mama anaupiga mwingi. Mmeona mabarabara, mmeona madarasa ya Uviko 19 Tanzania nzima, mmeona ndege, mahospitali, madawa, mavyuo vikuu ambayo yanajengwa, madaraja yote katika mama kusaidia nchi yetu ya Tanzania. Nimpongeze sana nami au niseme sisi Aisha Sururu Foundation tunamwombea mama yetu afya njema na uzima, na Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu. Mmeona mambo aliyofanya Dubai, alivyokwenda kule, nchi yetu imeheshimika, nchi yetu imetangazika. Na sasa hivi mnaona swala la utalii, mama alivyofanya hiyo sinema yake ya Royal Tour, watalii wengi wanakuja nchini kwetu na hawaamini kama Tanzania kuna vivutio vizuri ambavyo walikuwa hawajui. Tuna mlima Kilimanjaro, tuna Serengeti, tuna Mikumi, tuna Ruaha, vyote hivi viko katika nchi yetu ya Tanzania. Nasi tunampongeza sana mama kwa ziara yake na kwa sinema yake ambayo amefanya, imeweza kutufanya sisi wa Tanzania kuwa nasi tunajulikana duniani nzima. Tumpongeze sana mama yetu, nasi tunaungana naye kukemea na kushirikiana naye kwa kila jambo linalohusu watoto, kina mama, wazee.
Na kina baba, hasa vitisho, vipigo, uuaji. Kulikuwa kuna swala la maalbino nalo limekwisha, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Lakini sasa hivi kuna swala la vipigo pamoja na kuuliwa kwa wanawake. Juzi mwanamke amepigwa risasi na mume kajiua. Lakini jana pia kulikuwa kuna kesi ambayo mtuhumiwa amefungwa miaka 30. Yote haya ni kuonesha ni jinsi gani mama anavyojitahidi kushughulikia mambo yetu ya kijamii. Sisi tunamwombea kila la heri, tunamwombea afya njema mama yetu, lakini pia tumuombe Mwenyezi Mungu ampe afya njema mama yetu Bi Aisha Sururu ambaye ndo mwenyekiti wetu katika taasisi hii ya Aisha Sururu Foundation. Mama, umeupiga mwingi. Mama, tunakutakia kila la heri. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bismillahi Rahmani Rahim. Jina langu ni Zainab Matito Vulu, ni mwanafamilia wa taasisi ya Bi Aisha Sururu. Niko hapa pamoja na jopo hili la wana Aisha Sururu Foundation kwa lengo la kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu, kiongozi wetu mahili. Juzi tu kwa umahili wake ametoka kupokea tuzo ya kimataifa Baba Kaa nchini Ghana. Tunampongeza rais wetu kwa kazi nzuri anayoifanya. Tunampongeza rais wetu kwa umahiri wake, ujemedari wake katika kuongoza nchi yetu. Anaendeleza upendo, amani, mshikamano na kuangalia maeneo yale ambayo ni tatizo kwa jamii, basi pale penye nafasi anatia mkono wake ili kuweka mambo sawa. Tumeshuhudia juzi wamesaini mkataba wa kupeleka miradi ya maji kwenye miji 28. Maji ni ukombozi kwa mwanamke, maji ni ukombozi kwa Mtanzania. Maji yanamsaidia baba, mama, mtoto, kijana, mzee. Kwa kweli Mheshimiwa Rais anaupiga mwingi, anatuangalia Watanzania, anatujali kwenye sekta zote. Ameongeza mishahara kwa wafanyakazi, amepandisha vyeo watumishi wengi ambao walikuwa hawajapandishwa vyeo. Kwa hiyo hayo yote ni pongezi kwake. Ametumia vizuri sana pesa za Uviko 19. Amejenga madarasa, amejenga shule, ameboresha miundombinu kwenye shule. Lakini sasa naomba viongozi wa dini mbalimbali tulokuwepo Tanzania, waumini wa madhehebu mbalimbali wa dini zote, tushikamane na mama. Tumewahi kumsikia katika moja ya hotuba zake akiongea na waandishi wa habari akilalamika upotofu wa maadili, iwe kwenye vyombo vya habari, iwe mitaani, iwe eneo lolote lile. Sasa jamii inapoanza kuvunja maadili, inakwenda kuwaharibu watoto. Hizo shule ambazo zimejengwa kwa gharama, watoto wanazifurahia. Leo watoto wananajisiwa, leo watoto wanabakwa, leo watoto wanafichwa wasiende mashuleni kwa starehe za mtu mmoja tu. Anamchukua mtoto wa mwenzie, mtoto wa mwanamke mwenzie, mtoto wa mwanamume mwenzie, anamficha asiweze kujiendeleza. Hili ni tatizo kubwa sana. Tuungane na rais wetu kuhakikisha tunatokomeza unyanyasaji wa kijinsia, tunatokomeza mauaji, tunatokomeza ubakaji. Sheria zipo, lakini watu bado hawaziogopi hizo sheria, wanavunja sheria kila siku. Sasa ni wajibu wetu sisi wazazi, wa mama na mababa, wa viongozi wa dini mbalimbali, wazee wa kimila, wakae na jamii, tusiwatenge jamii, tutoe elimu kwa jamii, wawe na imani. Ukiwa na hofu na Mwenyezi Mungu, huwezi ukaenda kinyume na maadili ambayo Mwenyezi Mungu anayakataza. Vitabu vyote vya dini vinazungumzia swala la ngono. Kwa nini humwachi mtoto akatimiza umri wake, ukamwacha akafanya maisha yake akawa mazuri? Kwa nini umpige mwanamke anayekupa maliwazo ndani ya nyumba, anayekuendeshea nyumba yako? Sisi Waswahili tuna msemo wetu, Mwanamke hapigwi makofi, mwanamke anapigwa na upande wa kanga. Maana yake unatafuta kile alichokukera, unakwenda unanunua kanga yenye maneno matamu, unampa mkeo, anayesoma, anajirekebisha, anaweza akajiuliza, mume wangu kanipa kanga hii, maana yake nini? Kwa hiyo tuache kupiga watu ndani ya nyumba. Lakini pia viongozi wa dini wakemee. Tunasema sana, tunawatetea sana watoto wa kike na kina mama. Sitaki kuwasemea na watoto wa kiume. Lazima na watoto wa kiume tuwaangalie. Wako wanaofanyiwa vitendo vibaya, wako wanaofanyiwa mambo ambayo sio mazuri, lakini pia kuna wanaume wanaopigwa huko vyumbani, kuta nne na paa zinaficha mambo, hawasemi kama wanapigwa, wao wanagugumia tu. Kwa sababu ya nini? Aina ya malezi. Malezi, tuwalee watoto wetu, tuwe karibu na watoto wetu, tuwafundishe wawe waseme. Tunapotoka kazini, tunapotoka shamba, tunapotoka kwenye shughuli na harakati mbalimbali, tukirudi nyumbani tujipe muda wa kukaa na watoto wetu. Vile vile tujaribu kurudi zamani, tuangalie sisi malezi tuliopitia, tumelelewa vipi. Tulikuwa karibu sana na wazazi wetu, wanatupeleka likizo kwa bibi, likizo kwa shangazi, lakini siku hizi hiyo hamna. Mtoto akikua akibalehe hapewi maelekezo, anaachwa, anaambiwa fungua kwenye Google, ukigugo utapata kila kitu. Sasa hayo nayo pia yanaleta mmong'onyoko wa maadili. Mama anakemea sana, anakemea sana vitendo vya unyanyasaji. Sisi ASF, taasisi ya Bi Aisha Sururu, tunaungana na mama katika kutokomeza swala la unyanyasaji wa kijinsia. Tunaungana na mama katika harakati zote za kuleta maendeleo katika nchi yetu na kudumisha amani na upendo. Pia nitoe wito kwa wanahabari. Tunashukuru mko pamoja na sisi hapa. Natoa wito mtusaidie kupaza sauti na kuelimisha jamii. Mtakapoelimisha jamii ikaelewa kwamba si vizuri unamdanganya mwananchi mwenzio, unamwambia ukienda ukimwingilia mama yako, mtoto wako, unapata utajiri. Hakuna dini inayosema hivyo. Ukiwa na hofu ya Mungu huwezi kukubaliana na hilo.
Jambo letu la mwisho, ASF na grupu letu lote tunasema tujitokeze kwa wingi na tuunge mkono, tusidanganywe kama miaka ya nyuma, tukahesabiwe, tutokeze kwenye sensa mwaka huu tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu 2022. Tujitokeze, tusidanganywe. Kujitokeza kwetu kufanya sensa ndio maendeleo ya nchi yetu. Tutasema serikali yetu inatubana, serikali yetu haitoi hela nyingi, serikali yetu haipeleki bajeti kubwa. Kwa sababu ya nini? Hatuna hisabu ya watu. Tukijitokeza, hata kama mtaani kwako umesahauliwa, nenda kwa mwenyekiti wako, sema mimi nimesahauliwa hapa kufanyiwa sensa hiyo. Basi tujitokeze kwa wingi, tuhesabiwe mbiu yetu, tupaze sauti kupinga ukatili wa jinsia.
Tupaze sauti kupinga ukatili wa kijinsia.